Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wa
Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Ni siku nzuri sana kwetu sisi pamoja na watoto wa Nitetee Foundation kwa sababu tumepata msaada mkubwa wa chakula, nyama ambao tutakwenda kuburudika siku ya Idi ambayo ni siku ya kesho. Chakula hiki kimetoka wapi? Na waliofanya haya yote ni kina nani? Niko na mwenyeji ambaye ameongozana na wenzie kuhakikisha watoto hawa wanakwenda kupata furaha. Atatuambia majina yake, atatuambia wametuletea nini na kutoka wapi. Karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Hassan Muhidin Hassan. Nipo hapa kwa niaba ya The Desk And Chair Foundation, ambayo taasisi ya kijamii ambayo inasaidia wanajamii mbalimbali ikiwemo watoto mayatima, ikiwemo wasiojiweza na watu wazima. Na taasisi ya The Desk And Chair Foundation kwa kuzingatia na kwa kuona umuhimu wa siku hizi, masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa kuchinja, ambao kihistoria tunafahamu Nabii Ibrahim aliamrishwa amchinje mwanae Ismail, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baada ya Mungu kuona kwamba mja wangu tayari ameiva kiimani kweli kweli na amekuwa anatekeleza amri ya kiongozi wake, amri ya Mungu wake, akaenda kumlaza Ismail kumchinja, na Mwenyezi Mungu akambadilishia akampa mnyama. Ni suna kwa Waislamu wote ulimwenguni, ikifika masiku haya kwenda hija wanachinja mnyama, na wale ambao hawajabahatika kwenda nao pia wanachinja katika makazi yao. Ni suna kwa kila mtu kuchinja. Kwa kuzingatia hayo, taasisi ya The Desk And Chair Foundation imeona ifikie kituo hichi cha Nitetee Foundation iweze kutoa kidogo, ili hawa watoto mayatima ambao tunawaona hapa wasiojiweza, wanaoishi katika mazingira magumu, waweze kufurahikia siku hiyo ya kuchinja, yani Eidul Adha. Taasisi ya Desk And Chair imepokea vitu hivi kutoka kwa familia ya ndugu yetu ambaye ameshatangulia mbele ya haki, ndugu Anver Vaman, ambaye tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpelekea thawabu za hiki kilichotendeka. Imetoa mchele kilo 50, lakini pia imetoa unga wa sembe kilo 50, imetoa lita 20 za mafuta ya kupikia pamoja na kilo 25 za sukari, kilo 30 za maharage. Imetoa mbuzi watatu kwa ajili ya uchinjaji ambao ni siku ya kesho ya Eidul Adha au tarehe 10 mwezi wa 7. Lakini pia inatoa begi moja ya mwanafunzi ya watoto ambao watatumia mashuleni kusoma. Lakini pia imetoa madaftari kwa ajili ya kuandikia. Kisha taasisi imetoa kalamu za rangi za kucholea, kalamu za penseli na mifutio, ambavyo vitu vyote hivi ni kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo imeangalia mbali sana kwamba si kuchinja tu peke yake kaishia hapo, bali kuna kitu cha pili, elimu pia, kufahamu kuyafahamu haya. Kaona itoe madaftari na kalamu za kuandikia na mengine ambayo mmeyaona hapa kama mlivyo yalivyopokelewa. Na tunashukuru sana ndugu yetu na familia hii nzima ya Bwana Anver Vaman kwa hiki ilichokitoa, na pia Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri.
Shukran, tunawashukuru sana kwa hiki ambacho wamefanya. Ukweli ni kwamba vituo vingi vya watoto kwa sasa haswa vituo ambavyo havina dona, havina watu ambao wanavifadhili kwa hela za mafungu. Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana kwao, ambapo na sisi ni mmoja wao, kwa sababu vyakula vimepanda bei, watoto wanahitaji kula. Ni bora mtoto akalala bila kujifunika lakini akawa ameshiba. Ni bora mtoto akashindwa kuvaa vizuri lakini akala akawa ameshiba. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tuna changamoto kubwa sana.
Ya chakula, kuhakikisha watoto wanakula. Tunawashukuru sana The Desk and Chair Foundation kwa chakula hiki ambacho wamekiona leo na wameweza kuwasaidia watoto wetu, lakini pia sisi kama Wakristo ndani yetu kwa watoto wao kuna Waislamu na Wakristo, tunakwenda kuwatakia sikukuu njema ya Idi ambayo kwao ni sikukuu ya kuchinja. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ninakupongeza sana Mzee Sipten Meghji kwa hiki ambacho umekuwa ukikifanya kwa jamii yetu ya Tanzania, haswa jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa kwa ujumla. Umekuwa ni chachu na kiongozi mzuri sana wa kufikia wale wote ambao hawana mahitaji muhimu. Kwenda kuongea na mtoto mmoja ambaye atakwenda kushukuru kwa niaba ya watoto wenzie.
Kwa majina mimi naitwa Anet Faustin, nasoma katika shule ya Pendo darasa la sita. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Nasema asante kwa hichi mlichotuletea kwa siku ya leo. Mungu akaweze kuwabariki, akaweze kuongezea pale mlipotoa 7 mara 70. Asante.
Shukrani, hatuna la ziada. Mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.